Pambe.
Sheikh Khalfan, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah taala.
Alaikum salam.
Hii Almadina Almunawwira walmunawwara imetunawir,
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah, na kwenye Masjid Rasul sallallahu alayhi wasallam.
tutakosa nuru.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sheikh wangu, ningependa kuuliza swali.
Naam, naam.
Sijui yalikuwaje mazingira ya maisha au hali halisi ilivyokuwa katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba waliishi vipi na masahaba na masahaba waliishi vipi na Mtume sallallahu alaihi, hasa tunapozungumzia upande wa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Umeniuliza swali adhim.
Naam.
Kama tunavyosikia maulama wanasema na ndugu zangu wanatusikia kwamba hii Madina Munawwara, vipi Rasul sallallahu alayhi wasallam kawajenga masahaba radhiyallahu anhum, vipi walivyokamata dini.
Naam.
Basi walikamata dini mpaka ikafika hadi mtu aliyokuwa asi basi anatoka hapa Madina Munawwara anakwenda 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 anakwenda, mwisho anajiuliza, wapi mimi ninakwenda?
Naam. Allahu akbar.
Ninakwenda kufanya nini huku? Basi ile mazingira yaliokuweko Madina Munawwara yalikuwa makubwa kwa dini iliyokuweko, basi anarejea anatubu taubatin nasuha.
Naam.
Na hivi ndio alivyosema Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin.
Allahu akbar.
Marafiki wenyewe kwa wenyewe wanakuwa maadui isipokuwa wale wacha Mungu.
Allahu akbar.
Nini umepata faida mtoto wangu Sheikh Rashid Shukeri kwenye hii mada niliyozungumza mimi sasa hivi?
Mimi kwa kweli kwanza nimefaidika sana na mada yako Sheikh Khalfan Al-Adawi, na ni faida tatu ambazo nimezipata, yani faida tukufu sana, kubwa sana.
Naam.
Faida ya kwanza ni kwamba ewe mtazamaji, usijenge mazingira ya kumsaidia mwenzako aasi.
Subhanallah, subhanallah.
Masahaba walikuwa wanaondoka kwa sababu walikuwa wanakosa kumuona mtu anaasi mpaka wanafiki wao kuona haya kuasi.
Ya Allah, ya Allah.
Mazingira ya pili, tujitahidi sana sisi Waislamu kujenga mazingira ya kuacha watu wasikumbuke kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali mazingira yetu yawe yanamkumbusha mtu na yanakumbusha jamii kumtii Allah peke yake.
Allahu akbar, Allah.
Wewe Sheikh Khalfan, hapa sasa hivi Umar bin Khattab alipokuwa akitoka nje panamuona nani?
Naam. Radiyallahu anhu.
Uthman yule pale, Hafsa yule pale, mtiifu Abu Bakr yule pale, sijui kule Abdullah ibn Rawaha yule pale.
Naam. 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 Naam.
Mazingira yote yako yanasaidia kutii.
Naam.
Kwa hiyo sisi faida kubwa ambayo tumeipata ni kwamba tujitahidi sana kujenga mazingira mazuri kabisa ya kumtii Allah, ya kusaidia watu kumtii Allah, na tusiwe sababu ya kujenga mazingira ya kukumbusha watu maasi au tuwe sababu ya watu kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Naam, naam. La hawla wala quwwata illa billah. Naam.
Mimi na Sheikh wangu kipenzi changu Khalfan Ali wasema mkono kwa mkono hadi peponi.
Naam, amin. Hadi peponi. Allahu akbar.